Mheshimiwa Rais, sasa wataonesha muunganiko wa mbinu za kushambulia na mbinu za kujilinda wakizunguka pande nne za dunia, yani kata. Ni kata kutoka katika mchezo wa Kung Fu wenye asili ya taifa la China. Wamemaliza kuonesha. Lugha inayotumika hapo ni lugha ya Kikorea na lugha ya Kijapani. Sasa wataonesha namna ambayo askari wa kike anaweza kumdhibiti mhalifu ambaye amepata mafunzo ya mbinu za kujihami na kumfikisha kituoni. Kuna mazingira askari katika utendaji unakutana na wahalifu ambao wamepata mafunzo. Huko mtaani watu wengi wanafanya mazoezi, sio wote wanafanya mazoezi kwa ushauri wa Dr. Janabi. Huyu ni askari wa kiume akiwa katika doria, anakutana na wahalifu ambao wana silaha za jadi, anapaswa kuwadhibiti, lakini pia kuwafanyia ukamataji. Huyu ameshika shoka, ni shoka halisi kabisa, wala sio shoka ya mbao, lakini askari haoneshi uoga, anamdhibiti. Ndio amefanikiwa kufanya ukamataji wa wahalifu wanne. Sasa itaonesha askari wa kike akiwa katika pita pita zake, anakutana na mhalifu, anataka kumfanyia uporaji, na ni mhalifu ambaye ana mafunzo. Askari wa kike anaonesha uwezo wa namna ya kushambulia humu. Ndio anajilinda, anaonesha mbwembwe kwamba wewe, hizi mambo sisi kitambo, ona hizi mambo. Ndio anapiga pressure point, anapiga sehemu dhaifu, ndio anamdhibiti. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, askari wa kike amefanikiwa kufanya ukamataji.